Viti hapa. Amen. Weka hapa. Haya, shikilia hapa. Sisi sote tunyoshe mkono juu, tumuombee. Baba, tumepokea zawadi hii ambayo ni sadaka kubwa sana katika hekalu lako, ambayo litakaliwa na kila aina ya mtu, kwa watoto, kwa wazee, kwa vijana na hata kwa wamama, wale walio na afya, hata wale watakaokuja ni wagonjwa, watakuja kukaa na watapokea uponyaji. Umemtumia mtumishi wako Bwana kutununulia nadhiri hii ambayo Bwana aliamua mwenyewe kumtolea pasipo kuambiwa na pasta ama nani, bali aliguswa kama vile alivyoguswa na moyo akakutolea. Naomba Bwana baraka zikamwendee, asipungukiwe, akazidishiwe kila mahali palipopunguka katika maisha yake, katika mawazo yake. Baba ukakamilishe sasa, maana Bwana amefungua moyo wake kwa kuamua kukutolea. Sio jambo rahisi, bali ni mtu ameamua kukutolea. Na kukutolea si kwamba mtu aliye na fedha. Hata wale watu ambao walikutolea Mungu waliokuwa na fedha, Baba uliwaambia walitoa fedha kwa sababu ya masifa zao, lakini yule mama aliyekuwa baba yangu ambaye alikuwa na ukoma, baba yangu alikutolea kanigagururu, na kwa sababu moyo wake aliazimia kukutolea, na Baba ukaona sadaka yake, hata yeye mtazame na ukaweza kumbariki zaidi na zaidi. Bwana wangu ninakushukuru, kamwenue kila mahali ambapo pamerudi nyuma, wapo kamwenue kwa maisha yake, kamwenue kwa upande wa fedha, kamwenue kwa imani, kamwenue kwa familia yake, kainue kwa ndugu zake, kainue kila mahali, kainue kwa wazazi wake, kainue Bwana wangu, kwa mume wake ukainue, na kwa maisha yake ukamwenue, asipungukiwe. Maana ametoa kwa madhabahu haya. Mungu kamwonekanie katika jina lako Yesu Kristo Bwana, tumevipokea na kuviombea na hata kuamini. Amen. Yes, kwa sababu ya wakati mwanangu, naomba tu kama una jambo la kusema useme tu jambo, alafu unaweza sema tu kwa ushuhuda wako ama kwa nani.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe!
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Asifiwe Kristo!
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Jioni hii ya leo namshukuru Mungu wakati huu. Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe!
Amina.
Neno hili lililopita Baba ameninena mimi lilinitokea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaenda kwa haraka kwa ajili ya wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nimekuja asubuhi, nimebeba tu pesa ya kutoa ya hapa kanisani ya rent.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka yangu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na nyumbani nilikuwa sijaacha kitu, sijui sasa nitakula nini.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikasema ya kwamba hii ni mia renti, lazima nende nikaitoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipoingia katika hekalu hii takatifu ya Bwana, mahali hapa Mungu ananena wapendwa.
Amen.
Mahali hapa Yesu ananena.
Amen.
Mahali hapa Mungu ananena. Nilipoingia mahali pale,
Na vikalia vyote kwa pamoja. Na vibariki vyote kwa pamoja. Wewe utakalia kimoja, mimi nimekalia vyote 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaketi mahali pale kama kawaida yangu, kwa sababu ya vijana na huduma hizi zingine, ndio nikuje huku mbele. Nilipoenda pale nafika tu na kushukuru Mungu nimefika salama. Nasikia tu sauti naniambia, tolea Mungu shukurani.
Amen.
Tolea Mungu shukurani.
Amen.
Tolea Mungu shukurani.
Amen.
Nikaangalia kwa mimi kibinafsi hakuna kitu yote amenitendea. Ama ni kwa uzima tu ananiambia nishukuru kwa ajili ya uzima. Tena maandiko ikanikumbusha kwamba alisema furahini siku zote. Naye nikasema acha nifurahi pia katika haya majaribu yote nayopitia, katika haya yote, katika uzima, acha na mimi nisikie tu sauti nasema tu ni shukurani, nitoe shukurani.
Amen. Amen.
Lakini nikajiuliza tena, shukurani natoa shukurani ya pesa ngapi?
Ndio.
Mia ya kutoa shukurani. Bwana Yesu asifiwe.
Mia.
Na nimeibeba ya renti. Nikapuuza ile sauti. Bwana Yesu asifiwe. Ikaanza ibada Ya Sunday school, ya teenagers, wakati tunaingia kwa maombi, nasikia tena ninaambiwa tolea Mungu shukurani.
Eh. Eh.
Ninasema hii sauti inatoka wapi?
Aya.
Natoa nini shukurani? 100, niandike 100 kwa bahasha shukurani.
Eh.
Alafu hapo kwa shukurani nitasema shukurani ya nini?
Eh.
Nikakuwa ile sauti nasema, Baba, kama unataka nikutolee shukurani, nibariki, nitakutolea shukurani.
Eh.
Ukinibariki nitakutolea shukurani.
Eh.
Lakini nilipokuja tena huku mbele, bado ile sauti inanena, tolea Mungu shukurani, toa hiyo hiyo 100. Bwana Yesu asifiwe. Pale niliposikia mara ya tatu sikugairi.
Eh.
Nilimwambia asante Mungu, nitakutolea shukurani kwa haya yote ninayopitia.
Eh. Eh. Eh.
Baba, ninashukuru, najua uko katikati nami, uko pamoja nami, sababu tunaambiwa katika mateso yote unayopitia, majaribu yote, Mungu yuko pamoja nawe.
Eh.
Mpendo, usione ya kwamba Mungu hakuoni, Mungu anakuona.
Eh.
Nikasema acha nishukuru kwa hayo, na nikaitoa kwa sadaka.
Oh. Eh.
Niliposema tu Mungu nimekubali, nitakutolea hii 100, sitaitoa kwa ya rent, nitakutolea wewe shukrani.
Eh. Eh.
Na wakati wa sadaka ilipofika nikaeka na nikaandika jina langu na nikaandika shukrani.
Eh. Eh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema ni asante.
Hebu ngoja kwanza, kuna mahali umenikumbusha. Unajua pale kwa nyumba huwa niko na diary yangu ya wale watu huwa wanatoa kama ni kwa shukrani, kama ni tithe. Yani tithe ni fungu la 10. Amen. Na wengine wanatoa kwa sababu ya, kuna mwingine wanasoma pale wanasema nimetoa kwa sababu ya watoto wangu. Oh. Sasa wanaandika kwa diary yangu. Wakati kama ninaenda maombi huwa naombea yale mahitaji ambayo umetoa kwa sababu ya ile kitu. Amen. Niko na kitabu changu kikubwa sana ambacho sijui kama mapasta wenzangu wanafanya hivyo. Ni vizuri kama mtu ametoa umwandike. Muandike, uwe na kitabu ambacho unakumbuka wale ambao wanasimama na kanisa, wale wanaotoa, kwa sababu fungu la 10 kama pasta ni yale mtu, ile fungu la 10 linasimamia maisha yake na nyumba yake, kazi yake na pia watoto wake. Na kuna wengine wanatoa kwa ajili ya watoto wao, ndoa zao. Na sasa unapoandika vile katika kile kitabu, hata kama hautasoma yale majina, lakini unapoekelea na wale ambao wako pale, amen, unawabariki. Vitabu viko hata katika hata Biblia ni kitabu, na kila Biblia inasema ya kwamba kila kuna register ya hata hii kitabu cha wamama, kwa sababu ya kwamba madhabahu ya Yerusalemu, ya kwamba kuna mipango ya wamama, kwamba kuna majina wale wanaoandika na wanaofanya bidii, wanaowajibika. Mungu anawatazama. Haleluya. Maana Biblia inasema kuna watu walioandikwa majina. Bwana Yesu asifiwe sana. So inategemea ni umeandikwa vipi. Maana hata mchawi kukuroga huwa wanaandika majina yao. Wanaandika majina yao ya hiyo. Sijui ni wanakuandikaje hapo kwa mayai, wanakuandikaje hapo sijui ni kwa, hata kuna mganga mmoja hapa aliniambia huwa anaandika jina lake kwa ile nyota. Kama anataka kukuibia nyota, anaandika jina lake kwa ile nyota, alafu unakuta ile nyota yako inachukuliwa inatumika kwa mtoto wa mtu mwingine. Sasa mtu mwingine akija pale kwa yule mganga akitaka kuuziwa nyota, anauziwa nyota kwa yule mganga ya yule mtu ambaye ameandikwa pale. So unaona? Lakini kama wewe utakuwa unawajibika katika kanisa, amen, pale pale majina yako yapo na wakiwa wanaombewa, wacha ugumu. Sasa kuna maombi ya kwamba tunaombea watu wote, lakini kuna wale ambao pia wamesimama na kanisa. Maana maandiko yanasema Petro akaambiwa aombe apewe watu ambao wamesimama na yeye. Sasa kuna watu Mungu akikupatia unafaa uwaombee. Iwe ni wahuduma unafaa uwaombee, iwe ni washirika uwaombee. Na kila baada ya wiki usikose usikule siku zote bila kuombea washirika wako na wale walio wagonjwa. Mimi kuna watu hapa wakiniambia baba ninaumwa, nikiona ya kwamba kwake sitafika, niko radhi nifunge ili hiyo maombi ninayoomba yafike mahali alipo. Amen. Na ni vizuri sana. Maana Biblia inasema katika mfungo kuna jambo linatendeka. Sasa unapofunga na unapokataa roho ya mauti, huyo mtu atapona. Hata yeye mwenyewe anaweza kukosa kujua kama ni wewe umemwombea, lakini Mungu ndo anajua kama ni wewe umemwombea. Amen. Hallelujah. So ndio maana amegusia pale cha mambo ya kuandika, ndio nikakumbuka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Hebu tu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipoitoa vile ilikuwa ni Sunday.
Yeah.
Ilipofika Wednesday nikamwendea kuhani wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tulivyosikia katika mafundisho, Samueli alimwendea Eli, sababu yeye Eli ndo alikuwa kuhani katika madhabahu yale. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwendea baba, nikamwambia baba, nimesikia sauti ya kwamba nitoe shukurani, na ile sauti nikaigairi na nikaisikia inaendelea, nikaamua kutoa hiyo shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Baba akaniambia, mwanangu, labda Mungu anataka umtolee kwanza ndio akubariki, na utakuja kushuhudia vile nilivyokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Na leo niko mahali hapa nikishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu tumheshimu, baba yetu anatumika. Baba yetu anatumika wapendwa. Baba anatumika ulikuwa unatakikana utoe ndio Mungu akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuja kutoa ushuhuda. Hata wiki wapendwa haikuisha. Bwanangu alikuwa hana kazi. Tumemaliza mwaka na hana kazi. Tunasumbuka, lakini katika yote Yesu ni Bwana.
Wacha nielimishe mtu kidogo. Unajua kila mahali anapoongea huwa kuna pointi kubwa sana. Unaona Ibrahim kama asingefanya vile Mungu alivyosema kuhusu mtoto wake, asingemuona yule kondoo akiwa amefungwa pale. Haleluya. Na asingekuwa baba wa mataifa, lakini alifanya yale kwanza ambayo Mungu alikuwa amemwambia, naye Mungu akamwambia nimeona imani yako. Sasa Mungu alimuona imani yake, ndio maana akafanya mume wako akafanya nini? Akapokea kazi. Wewe una imani kwa mume wako, una imani kwa mtoto wako, alafu uje umpende wewe bwana wako usikie. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wiki haikuisha akaitwa interview. Bwana Yesu asifiwe. Tena haikuisha sababu baba yetu ilikuwa ni huo huo mwezi wa tatu akisema ya kwamba mwisho wakati alikuwa amefunga. Tukuwe na imani wapendwa.
Kwanza wewe ulikuwa na imani ulipokea nini? Umbea. Wenzako anapokea mpaka analeta viti.
Wakati alipokuwa amefunga akasema anafungia kwa ajili ya wahuduma wote, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya nini. Alikuwa anaendelea kutuambia kwamba mwezi wa tatu unapoisha lazima watu watakuja na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huko wengine sitasema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenikataza. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuwa na ile imani. Nikakuwa na ile imani ya kwamba hata kama mwezi wa tatu ndio imefika 15 wapi, nikakuwa na imani. Tena ninazidi kumkumbusha Mungu, ulisema mwaka huu ndio mwaka wangu ulioubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya maandiko yake Isaya 61 inasema hivi, huu ni mwaka uliokubaliwa na Bwana. Nikasema Bwana, huu ni mwaka uliokubalia wewe. Imani yangu iko pale pale. Mwezi wa tatu unapoisha lazima nipate ushuhuda. Unapoisha tu hapo mwezi wa tatu, tukiingia mwezi wa nne tarehe 2 3 huko akaitwa interview. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiitwa interview lazima ukae siku mbili, wiki moja mbili tatu ndio uitwe kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwanangu akaenda akafanya interview. Tena alifanya interview mahali alikuwa anafanya kazi na akafutwa. Na nilihuzunika sana kwa sababu ile kazi ilikuwa nzuri. Nilikuwa naomba Mungu kila wakati.
Hata wewe kama huyo bwana wako ndiye alikuwa ni bwana wako na alikuondokea, atarudi. Kazi yako inarudi, ndoa yako inarudi, maisha yako yanarudi.
Nikakuwa nazidi kumwomba Mungu, nataka Mungu ujidhihirishe. Uliniahidi wewe ni Mungu wa ishara na maajabu. Tena maajabu pale pale alipoitiwa interview, pale pale alipofutwa kazi, umrudishe mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tena wakati alipokuwa anaitwa interview, wakati hapo ndio shetani ameingia katika ndoa, ameitingisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo hata hatuko closed na yeye, kila mtu anafanya yake.
Lakini unamuombea, lakini unamuombea.
Bwana Yesu asifiwe.
Tabu.
Alipoamka akaniambia leo nimeitwa interview, sikulala. Sikuangalia yale yote yenye yametendeka huko nyuma, kwa sababu nilikuwa napitia katika kipindi kigumu. Lakini nikasikia wito, nikaambiwa shuka, ni wakati wako wa
Na kikwazo anasema wapi? Kwanza Mungu aka bibi ya mtu, bibi ya mtu, bibi ya mtu eh. Wakati wa makwazo unaweza muombea mume wako? Wangapi? Umesikia sahihi hapa. Kwanza maliza mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipiga magoti na nikalia sawa sawa na nikapata breakthrough ya maombi hapo hapo. Niliomba wapendwa, nikamwambia Mungu, wewe ndio nimekutambulisha huko. Before hata afuke feri, wewe utakuwa umeshaingia pale kwa hiyo room interview. Wale watu wanakaa ufanya interview, Bwana wewe ushawaongelesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipofanya interview, najua majibu haitoki hapo hapo. After 3 days akaambiwa interview imepita, angojee siku ya kuitwa kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mpendo ulioko mahali hapa, usidanganywe na mtu. Mtu asikwambie ati umeingia Jerusalem. Mimi nikiingia Jerusalem nilikuwa niko at least nilikuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoendelea endelea hapo zikakuja zikapotea. Bwana Yesu asifiwe. Na zikapotea kisawasawa. Ambia mwenzako kisawasawa.
Kisawa.
Kisawasawa.
Kisawa sawa.
Nikapitia maisha yenye sijawahi pitia. Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa.
Lakini bado sema hayo yote ninapitia, Baba unajua. Maandiko yako wenyewe yanasema kila jambo na wakati wake. Sasa hapa ni wakati umefika, hata mimi nipitie hili, nijue ya kwamba duniani kuna kuanga na kila kitu.
Wewe mtumishi kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Umenihubiria saa hii. Umenitia moyo.
Sianze mahubiri, ukiona naenda sana unanikwamisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuwa maandiko inanitia moyo. Ninasema hata kama ninapitia hayo, Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi sikuwa najiweka ambaye kama mtu ambaye sina. Naye alikuwa anajua sina hapa. Nilikuwa nakaa vizuri sababu najua ninaye mtetezi wangu aliye wapi. Kwa nini nijishughulishe? Kwa nini nijishughulishe ati nakuja nashika tano? Saa ngapi? Hii tano nikishika itanipatia chakula.
Wewe ngoja.
Itanipatia uhai.
Ngoja. Unaona kwanza wewe wakati kama unapitia hali na unajiweka vizuri, mwenzako naye anakuja kukuomba.
Kabisa. Hata baba amesema ukweli. Wakati huo nilifuatwa nikakuwa naombwa. Lakini wakati mtu namwambia sina, haelewi.
Haelewi.
Hata mimi by the way sijui Mungu aliniumba aje.
Hapo uko sawa.
Nikiwa sina na hata sina kweli sina. Lakini nakwambia sina, mtu anamwambia ameanza maringo, anajiringa, tutamuona tu.
Na ajui kama huna.
Acha ajiringa na hiyo pesa, lakini hauna ile kweli ya Mungu hauna.
Ana
Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine walikuja na sitaji majina na sijakutaja, usikasirike. Bwana Yesu asifiwe. Ile yenye nilikuwa nayo na nilikuwa niko tu na pesa ya rent, lakini nikasikia nimsaidie. Bwana Yesu asifiwe.
hapo ndipo hebu ngoja ngoja.
Nikaenda nikatoa hiyo pesa na nikampatia.
Sasa unaona situation hapo ndipo Mungu alikuwa anakujaribu, huyu kweli ameokoka, ananipenda ama unaona, si tushawahi fuliza, tushawahi kopa kwa wengine wakusaidia, na baadaye tunaongeongea, tunapakwa rangi nyingine, unacheza.
Bwana Yesu asifiwe. Na nikarudi nikamwambia Mungu, unaona hii nimetoa, wewe ndio umemleta na wewe mwenyewe ndio utajazalia.
Amina.
Utajaza hapa, wewe ndio utajaza, mimi sina. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu wetu ni Mungu wa maajabu, ni Mungu wa ishara. Hiyo kitu huwa namkumbushaka kwa sababu aliniambia yeye ni Mungu wa maajabu, yeye ni Mungu wa ishara. Nilimwambia Bwana tenda. Ilipofika jioni Mungu akatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na nikailipa ile rent. Nilipitia kipindi kigumu, lakini kwa ajili ya hii madhabahu kuna Mungu mahali hapa.
Amen.
Wapendwa, kuna Mungu mahali hapa.
Amen.
Mtumainie Mungu na nguvu zako zote, na imani yako ikuwe tu kwa Mungu.
Amen. Amen.
Sijawahi daiwa renti hata mwezi mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Pigia Yesu makofi.
Sijawahi daiwa biashara, duka la biashara pale hoteli hata siku moja. Na ile hoteli ilifika mahali vile vilikwama vyote. Hata vitu zenyewe hupati ya kununua vitu vingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Lakini bado hapo napo nakuja ninaruka Yerusalemu nasema Yesu ni Bwana. Ninahubiri kwa madhabahu lakini ninajua pale kwangu jinsi kulivyo.
Eh. Umeitwa.
Lakini Mungu ni wa maajabu. Ni Mungu wa Yerusalemu ananishangaza.
Umeitwa. Umeitwa.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu wa Yerusalemu amenishangaza sana. Amenishangaza. Nizaweza toka nyumbani hata sina, na hiyo siku ndo napanda madhabahuni na namwambia Mungu sina, na lazima nitahubiri injili yako, na lazima utanitumia jinsi unavyotaka. Ninapokaa tu hapa, ninapofika nyumbani hata utaona ka M-Pesa kameingia. Bwana Yesu asifiwe. Unapofika nyumbani hata unapata mzee amechangarika 1 2 3, tunapata sapa, na nimetoka kama hakuna lolote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwadangani, katika madhabahu haya kuna Bwana. Mungu mtu asikudanganye ati umeingia Jerusalem, sijui mambo yako yamefinyika, ati unaangalia hiyo. Mimi sijai angalia hiyo hata siku moja. Wala sijai enda hata kwa baba siku moja nikamwambia, baba unajua leo ninaenda kulala njaa. Baba unajua leo sijui nitatoa wapi pesa ya rent. Baba sijui, sijawahi. Hata hakuna hata mtu mmoja nishaimuomba hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi nilikuwa naambia Mungu, Mungu nimetoka na unaona hakuna sapa. Baba tenda maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kuna siku nilihubiri mahali hapa. Nikahubiri mahali hapa na Mungu akanitumia jinsi alivyonitumia. Bwana Yesu asifiwe. Tukalala, tulikuwa na sapa, lakini ya asubuhi hatujui inatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulikuwa tunabahatishanga hivi na tunapata. Sasa tunamuomba Mungu na tunamtumikia Mungu katika madhabahu haya. Kwa nini nilale njaa mpendwa? Kwa nini nilale njaa namtumikia Mungu madhabahu hii?
Eh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tukalala hata hatuna hata ya asubuhi ya kukunywa chai, hakuna hata shilingi.
Bye.
Lakini naye Mungu akatenda maajabu, akamtumia baba yetu. Asubuhi baba ananipigia simu na si kawaida yake. Nikasema huyu ni Mungu amempitilia huko kwake. Bwana Yesu asifiwe. Baba akaongea na mimi akaniambia, mwanangu ni kama sasa unapitia situation ngumu. Na pia baba anatumika. Anatumika. Bwana Yesu asifiwe. Nami sijawahi kuja kumlalamikia shida yangu. Mimi kenye nilikuwa namwendea, ombea bwanangu apate kazi. Ombea bwanangu apate kazi. Ombea bwanangu apate kazi. Hiyo ndio nilikuwa naenda ninamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Baba nikamwambia ni kweli, na ni babangu siwezi mficha. Nikamwambia ni kweli napitia baba. Hata saa hii sina ya kukunywa chai, lakini huyu Mungu wa Jerusalem ninayemwabudu, ninayemtumikia, najua ifikapo tu hapa saa nne, saa nne, lazima breakfast nipike. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Unasema Mungu anaweza. Baba naye akanirushia kakitu pale. Breakfast nilikula ama sikukula? Tena heavy breakfast. Sema heavy breakfast. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikipata siangalie ati lunch nitakula nini. Ile iko sahihi tumike sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ingine Mungu atashughulika. Alisema tumtafute yeye kwanza. Kula kwetu, kuvaa kwetu, yeye anajua. Mbona ujitaabishe mpendwa?
Eh.
Mwachie Mungu, anajua yote.
Amekushua mali kwa wale wanaopenda hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nilikuwa wakati ule chairman aliyeenda ex chairman, wakati aliposema kila mmoja aingie na
Hakuwa chama ni. Wewe ulimuona alikuwa chama ni wapi? Hakuwa ex wala hakuwa chama.
haya, huyo basi aliyeenda. Wakati ule alikuwa anasimama hapa kwa madhabahu, kila mmoja alikuwa anasikia. Alikuwa anasema ya kwamba watu wakuje na viti, kila mshirika akuje na viti ngapi? Nikamwambia Mungu, kwa saa hii Bwana unajua, wewe ndio unayenijua. Hakuna mtu yote atakayenijua. Wewe tu ndio unayenijua. Hata kiti kimoja siwezi toa. Lakini Bwana, mimi hata siku wa kutoa viti viwili. Mimi Bwana nitatoa viti 10. Viti 10 ndio nitakutolea.
Pigia Yesu makofi.
Siku utakapobariki bwanangu na kazi hiyo, mshahara wa kwanza nitakuletea viti 10. Bwana Yesu asifiwe.
Pigia Yesu makofi.
Yesu asifiwe. Nikakuwa wakati ule anasema hilo jambo na mimi namkumbusha Mungu. Akiongea mambo ya viti na mimi namkumbusha Mungu. Mungu, nilikuahidi nitakutolea 10. Alipoenda stori ya viti mbili mbili ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu naye ni wa maajabu, akakuwa anatumia baba yetu. Kama kuna nadhiri uliweka, unafaa kutoa hiyo nadhiri, kwa sababu nadhiri usipoitoa itakufunga zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuwa pia nakumbushwa, nasema kumbe nafaa kutoa nadhiri, niliwekea Mungu nadhiri, nafaa kuitoa tena. Hivyo nilipoipata, Mungu naye akanikumbusha unafaa kutoa nadhiri. Ndio maanake nimeleta viti hivi nikitimiza nadhiri yangu niliyoiweka na Mungu.
Amen. Mungu akubariki sana mwanangu, pigia Yesu makofi mpendo wa Mungu. Amen. Wangapi wamepokea hiyo zawadi? Wangapi wamepokea hiyo nadhiri? Hebu twende. Madum, madum. Mange, mange. Achilia kwa haraka. Ah, hiyo imeenda makosa. Angalia huko. Ah, mange. Haya.
Mbarikiwe nyote. Namalizia mpendo, kama uliweka nadhiri na Mungu, nadhiri hiyo itakufunga. Nadhiri ni lile jambo unaongea, unahusisha Mungu, unamwambia Mungu
Wasikia Daudi?
ile kitu yote unaongea unamwambia Mungu, ukifanya hivi nitafanya hivi, ama Mungu wangu ukinibariki nitakufanyia hivi. Kama vile tumeambiwa hapa mafundisho yamepita kujitolea katika huduma, unaweza jitolea hata katika huduma ya kutoa. Najua wengine hapa ndani ya moyo wamesema ya kwamba Mungu unanijua sina, lakini siku utanibariki nitakutolea. Mpendwa, hiyo roho ikuwe inakukumbusha kila wakati, sababu hiyo ni tayari ni nadhiri umeshaweka na Mungu, na unapopata ukose kumtolea, hayo mengine si mimi, Mungu ndo anajua.
Amen.
Na mbarikiwe.
Hallelujah. Amen. Mungu akubariki. Oh, haya, eh. Nimekalia viti 10. Wewe kasirika, viti 10 mimi peke yangu. Na nina mwili mwembamba na nimekalia viti 10. Sasa unashangaa nimekaliaje viti 10?